Nguvu hazimruhusu awe na mke mmoja. Hadhihi huriyatu linsan, huyu ndio uhuru wa mwanadamu aliyokuwa navyo ale ambayo hana asubiri. Sasa huyu ana nguvu, kwa nini unamziwilia? Kwa nini kwenye zina unamsapoti? Kwa nini zina unamsogezea? Kwa sababu zina ni khutuwati shaitani. Zina ni katika zile khutuwati shaitani, katika zile njia za shaitani. Na leo ulimwengu unataka utawaliwe kishaitani, na Allah tabaraka wa taala anataka ulimwengu utawaliwe Kiislamu, na ndio maana akawaambia ni nyote ingieni ndani ya Uislamu.
Ambaye anamiliki
Na kisiyokuwa cha kwake anataka akimiliki. Sasa huyu mwanamke akishakwenda Omani, amepewa wadhifa na nchi, amepewa ruhusa na nchi, anatoka anakwenda, nchi inamuona na inamshindikiza na pasipoti inampa, anakwenda. Huyu mwanamke anarudi, ananunua parsela, anajenga yeye, na gari ya porte anainunua. Huyu mwanaume ndani ya hii nyumba ataishiaje? Hii sio minyororo hii, sio minyororo hii, wanaume wako wanafungwa. Tanabah ya ibadallah, tanabahi. Ulimwengu ambao tuko nao, mwokozi wako ni Uislamu. Usiposhikamana na mafundisho ya Uislamu, basi jewa elewa kwamba dunia iko inakutengenezea jela la wewe kufungwa mikono na miguu. Utashtukiaga umefungwa ndani ya jela, huna uwezo wa kujitoa. In tutiu fariqan min alladhina utul kitaba, ikiwa mtawatii wale, ikiwa mtawatii wale, una macho una masikio, kama utawatii wale alyahudu wa naswara, wale mayahudi na manaswara, kama mtawatii mkafuata matakwa yao, mkafuata yale wanaoyataka, mkafuata zile sheria wanazoziweka, yarudukum ba'da imanikum kafirini, watawarejesheni katika ukafiri, watawarejesheni.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi radiya lana al-islam dina wa hadana ila siratin mustaqima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala, watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Asifike Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye katuridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yetu na akatuongoza katika njia iliyonyooka. Nakubali na ninatamka kwa ulimi wangu kuwa Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kiliyoko mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Baada ya hayo, ndugu yangu Muislam, nausia nafsi yangu na pia nakuhusieni sote kwa pamoja tumche Allah tabaraka wa taala, tumuokope Allah tabaraka wa taala, tushikamane na mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, Kwa kufuata maelekezo na ushauri wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadullah, enyi waja wa Allah, khutbatuna liyawm, anwani ya khutba yetu ya leo, umuhimu wa kuufuata Uislamu, umuhimu wa kuwa Muislamu, faida za kuwa Muislamu. Ikiwa kwamba wewe utateua dini ya Uislamu ikawa ndiyo dini yako, faida utakazozipata. Ikiwa kwamba wewe utateua kuwa mfuasi wa dini tukufu ya Uislamu, faida ambazo utakazozipata na madhara ya kuwa mbali na Uislamu. Enyi waja wa Allah, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara aya ya 207, Allah anawaelekezea wale ambao waliomuamini, wale waliowekeana mkataba, wale walioukubali Uislamu, wanapata maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu haya yawe maelekezo yetu ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani na maisha yetu ya kaburini na maisha yetu ya baadaye. Madha yaqulu Allah, Allah anasemaje ndani ya kitabu chake kitakatifu? Fungua masikio ndugu yangu Muislam, usikilize mnada wa Allah, usikilize mafundisho ya Allah. Mafundisho haya yatasikilizwa na wale waliokuwa na masikio, yatafuatwa na wale ambao waliokuwa na macho, na wale waliokuwa na akili, na wale waliokuwa na uamuzi wa kuamua kufuata au kuacha. Ndugu yangu Muislam, Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ay ya ayyuhalladhina amanu billahi rabba wa bimuhammad rasulan wa bil islami dina udkhulu fi ahkami lislam wa sharai'ihi jami'an wala tattabi'u turuqu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ndugu yangu Muislam, aya hii ndiyo hutuba yetu, aya hii ndiyo chanzo cha hutuba yetu. Allah tabaraka wa taala anawaita wale waliemuamini, wale waliyemkubali, wale waliotoa shahada, wale waliowekeana mkataba wa kuabudu na kufuata, na wale wote waliemuamini Mtume Muhammad, na wale wote walioukubali Uislamu. Allah anawanadia anasema, udkhulu fi silmi kafa, ingieni ndani ya Uislamu nyote, ingieni ndani ya Uislamu nyote. Mmetoa shahada ya kuwatoa katika ukafiri na kuwapeleka ndani ya Uislamu. Mmewekeana mikataba na Allah ya kuwatoa ndani ya ukafiri na kuwapeleka ndani ya Uislamu, na mkakubaliana nyote kwa pamoja kwamba mtamwabudu Allah yeye peke yake, wala hamtomshirikisha wala hamtomchanganya na chochote, na maisha yenu yote yatakuwa ni maisha ya kumuabudu Allah na kutekeleza sheria zake na kuachana na makatazo yake. Kwa hivyo, madamu mmeyakubali hayo, isiwi ni Uislamu wa mdomo tu. Ingieni nyinyi wote, kuanza kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Baada ya kuingia ndani ya Uislamu, baada ya kukubali nyinyi kuwa Waislamu, Baada ya kukubali maisha yenu kuwa yawe maisha ya Uislamu, kwa hivyo jitahidini katika maisha hayo, msifuati nyayo za sheitani, msifuati mafunzo ya sheitani, msifuati maelekezo ya sheitani. Innahu lakum aduwwun mubin, huyo sheitani kwenu ni adui aliyekuwa mkubwa ambaye hatokubaliana na nyinyi wala hatopendelea maisha yenu yawe maisha ya Uislamu. Atawapigeni vita, atafanya mbinu aina mbalimbali ahakikishe anawatoweni ndani ya Uislamu, mnabaki tu kunako majina. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika tafsiri iliyotafsiriwa katika maneno haya, wanaambiwa wale ambao waliotoa shahada, wale ambao waliokubali kuingia ndani ya Uislamu, waingie ndani ya Uislamu wote wakubaliane kuhukumiwa na Uislamu, waingie ndani ya Uislamu katika mambo yote ya maisha yao, katika mambo yote ya sheria zao, maisha yao yote wakubali yatawaliwe na Uislamu, waamrishwe na maelekezo ya Uislamu, wafundishwe na maelekezo ya Uislamu, waelekezwe na mafundisho ya Uislamu. Maisha yao yote yawe ni maisha ya kufata mafunzo ya Uislamu. Wala tattabi'u turuq shaitan, na katika maisha yao wajitahidi wasifuati zile njia ambazo sheitani anazokwenda anawapendezeshea na kuwawekea njia ambazo wakizifuata na kuzitazama zinaweza zikawatoa katika maisha yao ya Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, suala tunaweza tukajiuliza, kwa sababu gani tumeamrishwa sote tuufuate Uislamu katika maisha yetu? Kwa nini tuufuate Uislamu? Kwa nini maisha yetu yaende sambamba na Uislamu? Uislamu uwe mbele, sisi tuwe nyuma. Kila tunalotaka kulifanya tutazame maelekezo katika Uislamu. Kwa nini tumefundishwa hivyo? Kwa nini tumeombwa hivyo? Na kwa nini tumeombwa tujitenge mbali na sheitani, tujitenge mbali na maelekezo ya sheitani? Ni kwa nini? Hotuba yetu itaendea haya mambo mawili: kwa nini tuufuate Uislamu na kwa nini tuepukane na sheitani? Sheitani tutaepukana naye aje? Sheitani anatumika ndani ya vichwa vya wanadamu. Sheitani ni wale wanadamu wanayepanga mikakati yao, wanayepanga sheria zao, wanayepanga maoni yao yanayotofautiana na yale ya Allah tabaraka wa taala. Yoyote yule ambaye utakayemuona katika sheria zake anapanga sheria zinazotofautiana na sheria za Uislamu, basi jua kwamba huyu ni sheitani wa kibinadamu. Yoyote yule ambaye utakayemuona anakupendezesha kitu ambacho Uislamu umekipiga vita, Uislamu kakikataa, basi jua kwamba huyu ni sheitani wa kibinadamu, kwa sababu mashaitani yamegawanyika tabaka mbili, minal jinnati wan nas. Kuna yale mashaitani ambayo yamo ndani ya wanadamu na kuna yale mashaitani yako ndani ya majini. Kwa hivyo tahadhari katika maisha yako, kama unataka uokoke, kama unataka ufanikishe, kama unataka mambo yako yawe bora, jaribu katika maisha yako kufata maelekezo ya Uislamu. Na kama unataka upate hasara, basi jaribu kufata matakwa ya watu. Haya matakwa ya watu ndiyo mafunzo ya sheitani, kwa sababu haya matakwa ya watu yatakupeleka mbali na maelekezo ya Allah, yatakupeleka mbali na maelekezo ya Mtume, kama tutakavyoona katika hotuba yetu. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe wenye kusikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, sababu ya kwanza ya kutufanya sote tukubaliane kusalimu amri kuufuata Uislamu ni kwa sababu Uislamu ulikuja na uongozi uliokamilika.
Uongozi wa Uislamu umekamilika kuanza A mpaka B. Maongozi yote ya Uislamu, sheria zote za Uislamu ni sheria ambazo zimekamilika, na kila yule ambaye anayezifuata anafanikisha katika maisha yake. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo imekuja imeeneza sheria zake zote za maisha ya mwanadamu, na ndiyo maana utaona katika Uislamu Allah tabaraka wa taala anawatuliza wale waliokubali Uislamu, anawaambia ma faratna fil kitabi min shay'in, msiwi na hofu, hakuna chochote ambacho tulichokiacha ndani ya Qur'ani, ambayo hiyo Qur'ani ndiyo muongozo wa kuwaongoza wale wote waliyekubaliana na Uislamu. Ukienda ndani ya Uislamu utapata maisha bora ya mume na mke wake. Ukienda ndani ya Uislamu utapata maisha bora ya mzazi na watoto zake. Ukienda ndani ya Qur'ani utapata maisha bora ya baba na watoto, utapata maisha bora ya jirani na jirani yake, utapata maisha bora ya mfanyakazi na mwajiriwa wake, utapata maisha bora ya kuishi. Yote hayo unayakuta yamekwisha ratibiwa ndani ya Uislamu, maisha yaliyokuwa bora yanayempa mwanadamu utu unayemfanya kuwa mwanadamu. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini tunaambiwa tuufuate Uislamu? Tunaambiwa tuufuate Uislamu kwa sababu Uislamu ndiyo dini iliyokuwa na mfumo uliokamilika, ndiyo dini iliyokuwa na mafundisho yaliyokuwa thabit, mafundisho ambayo ukimfundisha mwanadamu akayapokea akayafanyia kazi, anafanikisha katika maisha yake yote. Ndiyo dini ambayo ina mafundisho ya mkubwa kumheshimu mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa, mtawala kumpa haki mtawaliwa na mtawaliwa kuenda sambamba na mtawala wake. Kila kitu kinakwenda nafasi yake. Ukifata maelekezo ya Bwana Mtume unakuta Mtume kafundisha fa'atu likulli dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpeni haki yake, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Uislamu ndiyo dini iliyekuja na mfumo wa kila kiumbe kipewe haki, kila kiumbe kipewe sheria. Chochote kile kilichoumbwa na Allah kiishi kwa amani na usalama hapa duniani. Kwa hivyo hautopata sehemu yoyote ambapo wana mafunzo yaliyokuwa bora ya maisha ya hapa duniani kama dini ya nini? Kama dini ya Uislamu. Kwa hivyo dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika, ni dini na mafunzo yaliyokuwa mazuri. Kama wale wanayefuata Uislamu watakubali kuyafuata mafundisho hayo. Ndugu yangu Muislamu, suala linaendelea. Kwa nini sote tukubali kuufuata Uislamu? Tunalazimika kuufuata Uislamu kwa sababu Uislamu ndiyo dini iliyokuja kumuinua mwanadamu, ndiyo dini iliyokuja kumpa heshima mwanadamu, ndiyo dini iliyokuja kumpatia utu mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, kwa hakika bila shaka mwanadamu tumemkirimu, tumemheshimu mwanadamu, tukamheshimisha mwanadamu. Uislamu umekuja kumheshimisha mwanadamu. Uislamu umekuja kumheshimisha baba, Uislamu umekuja kumheshimisha mama, Uislamu umekuja kumheshimisha mtoto, na kila mtu akapewa haki za kumheshimu mwingine. Mtoto amheshimu baba, baba amheshimu baba yake, mtoto ajue haki ya mama na mama ajue haki ya mtoto, mwanaume ajue haki ya mke wake na mwanamke ajue haki ya mume wake. Wanadamu wote tunaishi kwa kuheshimiana. Yote haya ni maelekezo yaliyekuja ndani ya Uislamu kwa kumpatia heshima mwanadamu. Mwanadamu aishi kama mwanadamu, na mwanadamu duniani aheshimike kama mwanadamu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho alishauri akasema, Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ila an talqauna rabbakum. Enyi wanadamu, kuvunjiana heshima ni haramu. Kuvunjiana heshima ni haramu. Kumdhalilisha mwanaume mwenzio, kumdhalilisha mke wa mwenzio, kumdhalilisha mwanadamu mwenzio ni haramu. Kula mali ya mwenzio kidhulma, kwa kuwa wewe una nguvu, kwa kuwa wewe ni mtawala, kwa kuwa wewe unajiona unamdhulumu mwenzio, kwa kuwa wewe una mabavu, ni haramu. Kumwaga damu ya mwenzio kwa kuwa wewe haumtaki, kwa kuwa hafati fikra zako, kwa kuwa yeye hayuko pamoja na wewe, kwa kuwa hamchangii mkoa, kwa kuwa hamchangii kabila, wewe unafanya mbinu za kumwaga damu yake. Ni haramu kumwaga damu ya kiumbe. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe kiliyekirimiwa na Allah tabaraka wa taala, ni kiumbe kilicholetwa na Allah na kiondolewe na Allah. Wewe mwanadamu hauna maana wala hauna sababu ya kumtoa mwanadamu ambaye haukumleta hapa duniani. Na ndiyo maana katika madhambi makubwa ni wewe kushika damu. Allah anaumba, wewe unaua, kwa kuwa haumtaki, kwa kuwa fikra zake na zako ziko mbalimbali, kwa kuwa hamchangii mkoa, kwa kuwa haumchangii kabila, unaua. Katika Uislamu ni haramu. Aliyeumbwa na Allah, acha Allah yeye mwenyewe amtoe kwa wakati wake anayeutaka, sio wewe. Aliyekirimiwa na Allah akapewa mali, hapana wewe kufanya sababu za kudidimiza mali zake. Muache na mali zake, na wewe ishi na umaskini wako. Kwani wewe ndiye uliyempa? Kwani yeye ndiye aliyejipa? Alipewa na Allah, muache na mali zake. Kama atatumia vibaya, kama atatumia vizuri, unamtakia nini? Acha na mali zake. Mali zenu ni haramu kuibana. Lakini leo tazama wanadamu wanavyoishi. Kuna mithali za kiajabu. Kuna kabila zingine zina mithali ambazo ukisikiliza utashindwa kuwaelewa. Hawa ni watapeli, hawa ni waizi. Mfano leo mtu anakuletea mithali, umugabo nujutwiwe nutwabandi. Subhanallah. Hii si mithali ya wizi, hii si mithali ya utapeli, hii si mithali ya kukandamizana. Utakuwa mwanaume gani ukose kutafuta? Wewe uende unasubiria mwenzako katoka jasho, mwenzako kalala barabarani, mwenzako kapata matatizo, jua yeye anapata, badala ya yeye kwenda kula na watoto wake, wewe unakandamiza. Ndugu zangu Waislamu, hii mithali ikawa ni ya faida hii. Kwa hivyo Uislamu unapiga vita mambo kama vile haya. Tabia kama vile hizi hazifai, utamaduni kama vile huyu haufai. Yule kajaaliwa na Allah, yule kakirimiwa na Allah, muache, kapewa kwa muda wake maalumu, na Allah akitaka atamnyang'anya. Na kama wewe unataka, muombe yule aliyempa. Kwa nini ukamnyime mwenzio amani na usalama kwa vile ambavyo hakujipa, kapewa na Allah tabaraka wa taala? Aliyekuumba ndiye aliyemuumba, aliyekuleta duniani ndiye aliyemleta duniani, aliyekunyima ndiye aliyekupa. Kwa nini mwenzio uwe na husda naye mpaka unafikia kumuua sababu ya mali yake? Unalala tongo macho kwa ajili yake. Ni haramu mtu kuwa na fikra ya kumuibia mwenzake na kumdhulumu mwenzake sababu ya kile alichopewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. Haya ni mafundisho ya Uislamu. Kumwaga damu kwa sababu ya kumchukia mwenzio, kiumbe kilichokirimiwa, kumdhulumu mwenzio mali aliyepewa na Allah, kuvunja heshima ya mwenzio ambaye kakirimiwa na Allah ni haramu. Na jambo hili mlitambue na mlielewe, na fundisho hili litaendelea mpaka kiyama kusimama. Kwa hivyo haifai kabisa katika maelekezo ya Uislamu mwanaume kumdharau mwanaume mwenzio, eti ni kwa sababu hana, eti ni kwa sababu hivi, kwa sababu hivi. Huyu ni kiumbe aliyekirimiwa na Allah, ni kiumbe aliyetukuzwa, ndiyo maana Allah kamfanya kuwa mwanadamu.
Na wewe muheshimu, umtukuze kwa ule ubinadamu wake. Ndugu yangu Muislamu, haya mafundisho ni mafundisho ambayo unayapata ndani ya Uislamu. Uislamu ulikuja kumfungua mwanadamu minyororo ya dunia. Hii dunia unayoiona, kuna watu wameifanya kama dunia yao, wanataka iishi wanavyotaka wao, wanataka iende wanavyotaka wao. Ndio wale unayowaona Allah amewasema ndani ya katika suratu Ali Imran aya ya 100, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyeamini, enyi Waislam, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, ikiwa mtawatii baadhi ya wale waliopewa kitabu. Wanani? Alyahudu wanaswara, Mayahudi na Manaswara. Kama mtawatii, kama mtawasikiliza na mkawaheshimu, yarudunakum ba'da imanikum kafirin, watawatoweni ndani ya Uislamu wawarudishe katika ukafiri, wakati nyinyi mlikuwa mmekushatoka kwenye ukafiri. Watawapelekeni aje katika ukafiri? Watawapeleka katika ukafiri kwa mbinu watakazozifanya na mikakati watakayoifanya ya kutaka dunia waitawale wanavyotaka, na ikibidi watawafunga minyororo, mikono watawafungeni, miguu watawafungeni, mtaishi mfano wa wafungwa wakati nyinyi sio wafungwa. Kwa hivyo Uislamu unapigana duniani kwa kukata minyororo ambayo wasiopenda amani na usalama duniani wako wanakwenda wanawafunga watu. Nitaomba Waislamu, fungua masikio yako nielewe. Nitatoa mifano mitatu kama minne. Kama macho yako hayaoni yaone, na kama masikio yako hayasikii yasikie. Maana yake leo kuna mtu anaweza akasema duniani kuna nini leo? Kuna nini kwa kuwa wewe macho yako hayaoni? Kuna nini kwa kuwa wewe masikio yako hayasikii? Ndiyo maana unaona kwamba hakuna kitu chochote. Lakini hapa duniani kuna minyororo ambayo watu wanafungwa, hawana uhuru wa kufanya chenye wanataka, wakati Allah amemkirimu mwanadamu, akamuumbia dunia, akamuweka duniani, akamwambia fasiru fil ardi, tembeeni katika ardhi, fanyeni yale yote mnayoyataka, kwa sharti msimwasi Allah tabaraka wa taala. Chunga mipaka ya Allah. Lakini kuna wale ambao wanataka dunia waipeleke wanavyotaka, na hapa ndiyo kuna vita iliyokuwa kubwa ambayo ukisikia leo Uislamu unapigana vita, unapigana vita kupitia kwa hii minyororo ambayo wanadamu wako wanafungwa, wanadamu wanaziwiliwa. Leo ulimwengu unataka wale wanayewataka wao ndio waishi wanavyotaka, wale wasiowataka waishi mfano wa jela, wawekwe minyororo, wafungwe kamba miguu na mikono, wakose la kufanya na la kuacha. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, la kuelewa ni kwamba Uislamu umekuja kukatakata minyororo yote ambayo wanadamu wanayofungwa. Acha minyororo na pingu juu. Kuna wanadamu wanafungwa na pingu, hawana uwezo wa kufyotoka, na wakifyotoka haraka sana wanapelekwa mahakamani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ni vigumu nielewe, lakini nataka nikueleweshe ili unielewe vizuri. Mfano, Allah tabaraka wa taala alipoumba jinsia ya chanaume aliwaumba matabaka aina mbalimbali. Wanaume wamegawanyika matabaka aina mbalimbali. Katika hayo matabaka aina mbalimbali, kuna tabaka la mwanaume ambalo kwake yeye ni halali kukaa na mke mmoja, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumbia.
Na kuna tabaka lingine la mwanaume ambalo haliruhusiwi kukaa na mwanamke mmoja, ili yeye akae ajihisi kwamba yuko duniani anaishi kwa amani na usalama mpaka awe na wanawake zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Ni matabaka. Yakhluqu ma yasha, Allah naumba anavyotaka. Yarzuku man yasha, Allah namruzuku anayemtaka. Sasa haya matabaka yamo ndani ya wanaume. Allah tabaraka wa taala akaweka sheria, akaweka ruhusa kwa yule ambaye atakayejiona kwamba yeye anaridhika na kuishi na mke mmoja, aishi na mke mmoja, na yule ambaye uwezo wake wa mwili wake haumkubalii kuwa na mke umoja, fankihu ma taba lakum minan nisaa, waoweni wale mnayewataka miongoni mwa wanawake, mathna, wawili. Ikiwa kwamba wewe umbile lako halikutoshi na mke mmoja, oa wanawake wawili. Naam, tunavyozidiana mapato ndivyo na nguvu za kiume tunazidiana. Tunavyotofautiana sura ndivyo na nguvu za kiume tunatofautiana. Aya yakubali ndugu yangu Muislamu, ndivyo Allah alivyoumba. Sasa leo anatokea mtu anawafunga kamba wanaume wote, hakuna mwenye anaruhusiwa kuwa na mke zaidi ya umoja. Hawa waliokuwa na nguvu wafanye nini? Hawa ambao nguvu zao haziwakubali kuishi na mwanamke mmoja wafanye nini? Hii siyo kamba ya kuwafunga watu mikono. Lakini leo hawa hawa ambaye wanayekataa huku nyuma wanasapoti matendo ya uzinifu, wanasapoti zina na wanaipigia kampeni na wanaiweka juu na wanaitangaza na wanafanya sababu za zina. Sasa leo mtawala unakwenda kwenye redio, unakwenda kwenye TV, hatutaki mwanaume yoyote kuwa na mke zaidi ya umoja. Alafu huku anatoa sheria shuleni, mkishindwa kapoti hizi tumieni. Unafanya nini? Umekataza nini? Umeamrisha nini? Leo zina inawekwa wazi na inatangazwa leo. Kwa kuwa nini? Wale wanaoyataka duniani yawe hayo. Allah tabaraka wa taala aliwataka watu waishi kwa amani na usalama. Watu hapa waishi kwa adabu na heshima na nidhamu. Mmoja katika adabu na heshima na nidhamu ni kumpa uhuru mwanaume aishi na yule anayemtaka. Nguvu zikimruhusu awe na wake wawili watatu, nguvu hazimruhusu awe na mke mmoja. Hadhihi hurriyatul insan, huyu ndio uhuru wa mwanadamu aliyokuwa navyo ale ambayo hana asubiri. Sasa huyu ana nguvu, kwa nini unamziwilia? Kwa nini kwenye zina unamsapoti? Kwa nini zina unamsogezea? Kwa sababu zina ni khutuwati shaitani. Zina ni katika zile khutuwati shaitani, katika zile njia za shaitani. Na leo ulimwengu unataka utawaliwe kishaitani, na Allah tabaraka wa taala anataka ulimwengu utawaliwe Kiislamu, na ndio maana akawaambia ni nyote ingieni ndani ya Uislamu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuati nyayo za shaitan. Una uwezo wa kuoa, oa kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, hapana kufuata nyayo za shaitan. Kuna mwili mwingine wa mwanaume hauwezi ukavumilia kuwa na mke mmoja, hakuna. Kuna mwanaume ambaye mwili wake samba na alivyoumbwa na Allah hawezi akakaa miezi miwili bila kukutana na jinsia ya kike. Haya ni maumbile haya. Leo tunatengenezewa mfumo wa wanaume na wanawake kuwatenganisha ili zina ipate nafasi. Mwanamke anapewa visa ya kwenda kutumika nje miaka miwili, miaka mitatu. Jameni, kuna umbile la mwanamke haliwezekani. Kuna umbile la mwanamke haliwezekani. Kuna yule amekwisha lamba asali, uwezo wake wa kukaa bila kula asali haiwezekani, lazima atafanya machafu.
Na kuna yule mwanaume ambaye amekwisha kuwa na mwili ambao hauwezi ukaishi bila kulamba asali ambao umekwisha ilamba, haiwezekani. Wala tatabiu khutuwati shaitan. Leo yanaletwa haya, zote hizi ni njia za shaitani ambazo Uislamu unazipiga vita na unazikataza ili watu waishi kwa amani na usalama. Yote hii ni minyororo Waislamu. Waislamu wako wanafungwa, ambayo kama hamtotazama vizuri wanaume wote watajikuta wamekuwa jela. Mfano wa leo, mamlaka ya utawala, mamlaka ya kumiliki amepewa mwanaume, kwa sababu umbile la mwanaume linakubali kutawala. Umbile la mwanamke sio la kutawala nje, mwanamke ni wa kutawala ndani. Umbile la mwanamke sio la kumiliki, umbile la mwanaume ndiyo la kumiliki. Sasa leo tazama dunia inavyowekwa, ile mishipa ile, zile kamba tunafungwa, wanaume leo wanafungwa ni kamba ambazo wako wanafungwa kuonesha kwamba na wanawake wanaweza na wanawake wawe juu. Leo unajikuta kwamba kuna baadhi ya serikali ambazo zinalazimishwa lazima na wanawake wawe juu. Waislamu, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli wanaume. Aqulu lakum sarahatan wala alumu laumata laim. Asili yangu ni kusema ukweli, sio kopi lawama za wenye kulaumu. Nyote wanaume mnajua gisi wanawake wanavyo wachachafya ndani ya manyumba, hawana chochote. Sasa nakuuliza, huyu mwanamke waziri mume wake ndani ya nyumba yuko aje? Huyu mwanamke wenye wewe uko naye ala be hajui anavyokuchachafya ndani ya nyumba, hana akishakuwa waziri. Huyu mwanaume aliyokuwa na mwanamke kamanda, huyu mwanaume ambaye ana mwanamke ambaye ni general, anapeleka batayo ya jeshi nyumbani kwake, mwanaume yuko aje? Huyu mwanaume ambaye nyumba yako umeinunua wewe, mke wako anakutawala ndani ya nyumba, TV yako anakwambia ni ya kwangu mimi, nyumba umenunua wewe, umejenga wewe, unamuoa leo, mnatembea barabarani, akikutana na rafiki yake anamwambia unapajua kwangu pale ebane, na tuko wote, we nimekuoa, nyumba ninayo. Alafu leo badala ya kumwambia basi nyumbani kwetu, nyumba yangu unapajua kwangu ni pale. Huyu ni mtu ambaye anamiliki na kisiokuwa cha kwake, anataka akimiliki. Sasa huyu mwanamke akishakwenda Omani, amepewa wadhifa na nchi, amepewa ruhusa na nchi, anatoka anakwenda, nchi inamuona na inamshindikiza na pasipoti inampa, anakwenda. Huyu mwanamke anarudi, ananunua parsela, anajenga yeye, na gari ya porte anainunua. Huyu mwanaume ndani ya hii nyumba ataishiaje? Hii sio minyororo hii, sio minyororo hii, wanaume wako wanafungwa. Tanabah ya ibadallah, tanabahi. Ulimwengu ambao tuko nao, mwokozi wako ni Uislamu. Usiposhikamana na mafundisho ya Uislamu, basi jewa elewa kwamba dunia iko inakutengenezea jela la wewe kufungwa mikono na miguu. Utashtukiaga umefungwa ndani ya jela, huna uwezo wa kujitoa. In tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, ikiwa mtawatii wale, ikiwa mtawatii wale, una macho una masikio, kama utawatii wale alyahudu wa naswara, wale mayahudi na manaswara, kama mtawatii mkafuata matakwa yao, mkafuata yale wanaoyataka, mkafuata zile sheria wanazoziweka, yarudukum ba'da imanikum kafirini, watawarejesheni katika ukafiri, watawarejesheni. Leo ndugu yangu Muislamu, nenda kawaulize wenzio wa ambao wake zao wameenda Omani kwa kwenda kutafuta mali, waliyebaki na wake ni wangapi? Waliyefurahia zile mali ni wangapi? Hebu waulize wanaume wenzio ambao wake zao wanatembelea maporte, wanatembelea magari, waulize amani na usalama wako nao ni wa aina gani? Hebu nende ukawaulize wanaume wenzio ambao wake zao ni wabunge, ni mawaziri, ni wakamanda, nende ukawaulize.
Nenda ukawaulize amani waliokuwa nayo. Ndugu yangu Muislamu, leo matumbo yetu yamekuwa marefu, tumeshindwa kuridhika na maelekezo ya Uislamu. Leo tunataka turidhike na maelekezo ya Mayahudi na Manaswara. Matokeo ndiyo haya unayoyaona. Kabla ya kufanya kitu, nenda kamuulize mwenzio. Mkeo anataka mtaji wa kufanya biashara, nenda kamuulize kwanza yule mwenzio ambaye mke wake anafanya biashara. Muulize, tangu mke wako afanye biashara umeshapata faida ngapi? Ili na mimi na wakwangu na yeye yende akafanye biashara. Kawaulize wale wanaishi ndani ya nyumba za wanawake, kawaulize wale walionunuliwa nyumba, kawaulize wale wanawake wako Omani, nenda kawaulize. Kawaulize walioyapata mwanzo, walielewana, tunakwenda kutafuta tupate pa kwetu. Je, walipopapata palikuwa pa kwao? Nenda ukawaulize wale wanaume wanayefunga ndoa hapa. Haya, mimi ni sayansi na teknolojia, mimi nilielewa kwamba mwanaume ndiye anaweza akatuma muwakilishi. Sasa leo mwanaume anafunga ndoa na mwanamke ambaye hamuoni yuko wapi. Mwanamke anatuma mahari, ndoa inatengenezwa, mwanaume anavaa kanzu, anakaa, mwanamke hayuko. Watu wanaoa hewa na ndoa inaisha hewa. Umemuoa mwanamke haujamuona na ndoa inaisha haujamuona. Umemuoa mwanamke haumjui, ulimuonaga wakati ametoka hapa, kule haujui yuko aje. Sasa unaoa hewa na mtaachana hewa. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, paangalieni vizuri hapo. Waislamu mko mnafungwa pingu ambazo kama hamtajitutumua pingu hizi mtajikuta kwamba zinawabana moja kwa moja. Ndugu yangu Muislamu, mifano iko wazi, mambo yako wazi, ambayo yoyote yule mwenye akili timamu anaweza akaona kwamba suluhisho la matatizo ya hapa duniani ni mwanadamu kuufuata Uislamu na afuate maelekezo ya Uislamu. Uislamu uwe mbele, yeye awe nyuma, kisha baadaye Uislamu umpangie mambo ambayo anastahili kuwa nayo. La sivyo, maisha ambayo tunakwenda tuko tunakusanywa sisi wote, mradi tukatupwe ndani ya shimo, na ipo siku tutawekwa ndani ya shimo, tujikute mwanamke anakuwa juu, mtoto anakuwa juu, we unakuwa chini ya mbwa. Na ndio mifumo ambayo leo iko inawekwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho, tunamwomba Mwenyezi Mungu nasi atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu, panaweza pakaja swala lingine, kwa nini haya mambo yanafikia kuwa hivi? Kwa nini haya mambo yanafikia kuwa hivi? Uislamu ndiyo ngao yetu, Uislamu ndiyo nusra yetu, Uislamu ndiyo kimbilio yetu. Na kuambia Muislamu, hakuna amani yoyote utakayoipata hapa duniani kama hautosalimu amri kukiri kuwa Uislamu ndiyo muongozi na ndiyo utatuzi wa kutatua matatizo. Kama wewe unasubiria Marekani atakuletea amani, umeangukia pua. Kama leo unasubiria Mfaransa atakuletea amani, unaangukia pua. Kama wewe unasubiria kwamba kuna serikali itakayekuletea amani, unaangukia pua. Amani yako ni Uislamu. Na Uislamu ni kufuata maelekezo ambayo Allah tabaraka wa taala katuelekeza, na kila mwanadamu ajitambue nafasi yake aliyowekewa na Allah. Wewe kama mwanaume jitambue kama wewe ni mwanaume, jitambue kama wewe ni mwanaume. Utakaposhindwa kujitambua kama wewe ni mwanaume, basi subiri minyororo ya duniani. Utafungwa mikono, utafungwa miguu, baadaye utapiga kelele na kusaga meno. Leo Waislamu, Nataka niwape mfano mwingine ambao leo unaiona dunia penye inafika. Leo wanawake wanatoka, wanasafiri, wanakwenda. Leo wanawake wanafikia sehemu ambayo hatuna uwezo wa kuwakataza, hatuna uwezo wa kuwaamrisha, hatuna uwezo wa kusimamisha. Na midomo yote ambayo wanaume tuko nayo ni midomo tuko nayo nje. Kuna mwanaume ambaye hawezi akafyotoka mbele ya mke wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nitatoa sababu tatu. Sababu ya kwanza, uzembe wa wanaume umezidi. Uzembe wa wanaume umezidi. Na huyu uzembe tuliokuwa nao ndio unasababisha kuwapa Mayahudi nguvu na kuwapa Mayahudi pointi za kukandamiza Uislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kaishatuwekea wazi, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi na ndio wakaguzi na ndio walinzi wa kulinda wanawake. Lakini uzembe wa wanaume leo ulinzi wao wote umepotea. Leo uzembe wa mwanaume, mwanamke anakuwa anatoka sana taka, anaingia sana taka, anafanya chenye anataka, anaingiza chenye anataka, anakwenda penye anataka, anarudi sana taka. Kwa uzembe wa we mwanaume. Mwanaume ambaye kaeneza wanaume wake hawezi akakubali mwanamke akayafanya haya ya kutoka sana taka na kurudi sana taka. Uzembe ulipotutawala ndiyo haya yote ambayo unayaona leo. Haya ya wanawake kwenda barabarani uchi, watoto wanawake kuvaa wanavyotaka, wadada zetu kuvaa wanavyotaka, wake zetu kuvaa wanavyotaka, ni ghira, wivu ulipokosekana kwa wanaume. Wivu ulipokosekana kwa wanaume ndiyo umewapa njia wanawake wavae wanavyotaka, waende. Mke wako anajipaka poda, anajipaka mafuta, anajipaka rouge baiser, anatoka anaenda nje. Unaona kwa macho yako. Una ghira, hauna wivu. Ule wanja anampakia nani kule nje? Ule wanja anampakia nani? Ile poda anampakia nani? Ile poda ni ya kupakiwa wewe. Sasa wewe umeshindwa kumsimamisha. Na Mtume anasema mwanaume yoyote ikifikia kiwango ambacho hana uwezo wa kumkataza mke wake, hana uwezo wa kumwamrisha mke wake, hana uwezo wa kusimamisha penye mke wake anapotaka kwenda kinyume na sheria, akamwambia usitoki hapa. Nasema usitoki hapa. Na ukitoka bakora. Kama hana hii kauli, Mtume anasema huu mwanaume kuishi kaburini ni bora kuliko kuishi duniani. Lakini una kauli gani wakati wewe unaishi nyumba mwanamke? Una kauli gani kipindi huyu uwanja wenyewe hukununua wewe, poda hukununua wewe, mafuta najipaka hukununua, mwanamke anavaa nguo ambayo hujui aliyoinunua ni nani, imetoka wapi? Wewe una nguvu gani za kumkataza? Penye naenda haupajui. Una nguvu gani za kumkataza? Kwa sababu gani? Wanaume wamepoteza majukumu yao. Wanaume wamepoteza majukumu. Majukumu ya mwanaume, majukumu ya mwanaume ni kumhudumia mwanamke A mpaka Z, kumlisha mwanamke anachotaka, kumvika mwanamke anachotaka. We unadhani kwamba kama nguo unanunua wewe alafu akaivaa nje ya sheria ukamwambia sitaki hiyo nguo uende nayo, atafyotoka? Kama nyumba ni ya kwako umejenga wewe, unadhani ukimwambia sitaki kutoka hapo unadhani atatoka? Kama wewe unamhudumia unadhani atatoka? Lakini wanaume majukumu wamepoteza. Maisha yenyewe ya kula ni mchango, rasio yenyewe mwanaume anatoa mchango, e bana, utaongezea hapo. Maana yake haelewi kwamba kuemea ni majukumu yake yeye.
Na ndio maana leo wanaume wengi wanakula wasiovielewa. Ameacha 5,000 anakula nyama, ameacha 3,000 anakula samaki na anafurahia, na mchuzi anaomba niongezee mchuzi, samaki huyu ananona. Wewe mwanaume gani wewe? Kwa sababu ya nini? Umepoteza majukumu. Mtaji wa mke wako umempa. Mwanamke ni wakuletewa, mwanamke ni msaidizi wako, sio mwanamke kutoka we ubakie nyumbani. Matokeo yake ndio hizi kamba tunafungwa, wanawake wanatutawala, wanawake wana sauti juu. Watakosaje kuwa na sauti juu wakati uzembe umetuzidi, wivu hatuna, majukumu tumekwisha yapoteza. Mwanamke leo ndo anakuwa wa kutoka. Watoto leo hatuna thamani na watoto. Kwa sababu ya nini? Kaye hujui inavyonunuliwa mtoto. Kuna yule mzazi mwanaume yuko hapa. Akulu lakum, na waombeni ukweli, na kila mtu ajisute kwenye nafsi yake. Leo tangu mwanzo, leo trimesa ya kwanza inataka imalizike. Nani mwanaume amekwisha kwenda shuleni kwa mtoto wake ajue mtoto wake anasoma nini, mtoto wake anasomaje? Nani mwanaume anajua mwalimu anayemsomesha mtoto wake? Nani mwanaume hapa? Nani anajua? Na kuna wengi mpaka leo na makaye hawajui alinunuliwa aje, na uniform hajui inanunuliwa aje, na shule lenye mtoto anasoma yeko halijui. Sasa huyu mtoto kesho akifanikishaga alafu akikurudisha, utasema watoto wa kileo ni wabaya. Wanaume tumepoteza majukumu na tukubali. Na ndiyo maana leo msioni ajabu tutakuwa tunatoa majina. Mtoto anazaliwa anafanana muuza dagaa, mtoto anazaliwa anafanana muuza nyama, mtoto anazaliwa anafanana jirani yako. Usisahau kwamba ulikuwaga unakula nyama, umeacha 5,000. Ulikuwaga unakula samaki, umeacha mchicha. Kuna siku ulikuwa unakwenda unakuta kahawa imefungwa. Usisahau, lazima ule mama na yeye alipe, na wewe lipa kwa kulea na kwa kutoa jina. Itakuwaje kila siku watoto wanazaliwa hawafanani baba yako, hawafanani mama yako, hawafanani babu yako? Mtoto anazaliwa, Mungu anaumbaga anavyotaka, lakini masikio marefu. Sasa itakuwa kila siku hivi? Hey! Majukumu umeyapoteza, ulishindwa kuelewa majukumu yako, ndiyo maana haya yote yanatokea. Ndugu zangu Waislamu, leo uzembe wa wanaume, uzembe wa wanaume na wanaume kukosa wivu kwa wake zao na wanaume kupoteza majukumu yao, tumewapatia nafasi Mayahudi wapate namna ya kutengeneza dunia, wapate namna ya kuyafanya yale wanayoyataka. Sheitani leo tumempatia mapete ageuze dunia anavyotaka. Kwa hivyo tuelewe Waislamu, tuelewe Waislamu, tusiporudi katika maelekezo ya Uislamu, mwanadamu aishi nyuma, Uislamu uwe mbele, afuate maelekezo. Tunapokwenda wanaume ni kufungwa kamba mikono na miguu, na hatutojitoa ndani ya rindi kama hatutosalim kurudi ndani ya Uislamu. La salamata illa bil Islam. Eleweni Waislam, hakuna amani yoyote itakayopatikana hapa duniani kama sote hatutokubaliana tuwe Waislamu. Tukubali kwa hali na mali, tufate mafundisho ya Uislamu. Tukitaka tufe, tukubali tufe, na kama ulimwengu utatutishia kufa, kufa ni kawaida. Uweshi unavyotaka utakufa, lakini kufa huko mbwa ya mwanaume, afadhali ufe huko mwanaume. Mwanaume hapigwi risasi mgongoni, mwanaume anapigwa risasi kifuani. Mwanaume anakufa yuko anatetea haki yake. Mwanaume hafi anachunga mbuzi na kondoo. Mwanaume hafi nyuma ya paka. Mwanaume hafi nyuma ya mbwa, kwa sababu penye tuko tunapelekwa na Mayahudi na Manaswara ni mwanaume kumuweka kuwa chini ya paka na kuwa chini ya mbwa. Allah tujalie tuje kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunakosea Mwenyezi Mungu atusamee. Tuswali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu yangu mtazamaji wa RAIS TV NURUL ISLAM. Alhamdulillah, baada ya khutba kubwa sana, jambo la kwanza tunakuomba subscribe, kisha alafu like na share na comment ili uendelee kupata faida kupitia RAIS TV. Kama kawaida, alhamdulillah, baada ya khutba tunakuwa na mazungumzo madogo kuhusu waliosikiliza khutba. Assalamu alaikum. Sheikh, hujambo ya akhi?
Si jambo Sheikh.
Samahani kwanza, jina nani?
Bigirimana Mohamed kwa jina maarufu Pene Mohamed.
Mashallah bwana Peni Mohamed, labda wewe ni mkaaji wa hapa Ngagara au Buyenzi?
Mimi ni mzaliwa wa Buyenzi ila niko Cibitoke kwa sasa.
Mashallah. Labda hutuba leo ambayo imegusa mambo mengi sana, labda upate faida gani? Karibu Sheikh.
Wallahi hutuba ya leo sina la kusema bali na kumwombea shekhe ampe umri mrefu.
Allahumma amin.
Mimi imenifika zaidi kabisa, naenda kuifanyia kazi. Ni kweli ameongea neno la muhimu, hasa la kuzungumzia kama waume tunazembea. Ni kweli kabisa hajakosea.
Mashallah. Mashallah. Naam Sheikh wangu, alhamdulillah tumesikia mengi. Sheikh anasema kweli hutuba imegusa kabisa. Kidogo pia tuna vijana hapa kidogo, mashallah Sheikh. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Sheikh, hujambo?
Alhamdulillah, kwena.
Labda jina gani? Jina yako?
Mimi naitwa Sadiki.
Bwana Sidiki, labda hutuba umepata mwanzo mpaka mwisho.
Ndio nifuata mwanzo mpaka mwisho.
Labda mtazamaji wa Rais TV anataka labda ajue na faida gani ambazo umezichuma. Karibu.
Faida
Shika.
ya kwanza naweza kuwa niipata, nilijua mnendo naweza kuwa natembea ndani kwenye nakosea na kwenye napasha kunyoosha.
Naam.
Na katika shehe kuongea hotuba nisikia anaongea ukweli, maana yake anaongea katika anapitikana katika jamii, tuone kama jamii tunaweza kubadilika, tutembee katika njia iliyonyooka, siratal mustaqim.
Naam. Naam.
Na shehe katika kuongea kugusia jamii sisi tunavyoishi, njoo hotuba tunataka kawaida kusema tujikosoe, tujue mnendo tuko tunaenda ndani, tujue kama mnendo tuko tunaenda ndani kama ni mbaya, kusema turudie katika njia yetu ya Uislamu, njia ya Mtume Muhammad inatufikisha kwa Allah.
Manake vitu hivyo ni vipo hasa. Naam, sadaqta. Sadaqta. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ni vizuri sana shehe kwa naongea ukweli.
Ahsante Sheikh.
Sio vizuri, sio kuna ficha ficha mambo yanapitikana mtaani wala mjini, lazima aongee ukweli.
Naam.
Ni kitu kizuri sana tunakifurahia.
Mashallah.
Aya, salamu alaykum.
Mashallah, alhamdulillah. Wa alaikum salam wa barakatuh. Naam Sheikh Saidi, fuatilia sana Rais TV na hivyo hivyo mashallah utapata vitu vingi sana. Mbele kidogo kuna mama yetu hapa. Mama, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama, ujambo?
Sijambo.
Samahani, hutuba hii labda mpata faida gani?
Nimepata faida sana juu nimesikia hotuba imenipendeza sana na imenifurahisha.
Naam. Kwa hivyo ni jukumu letu tu kusikia na kufikisha katika majumba zetu, hasa familia inshallah.
Katika familia nashukuru sana, yani nami ndafikisha huyo ujumbe kabisa. Hii hotuba lazima tuifate tena tuendelee na kuikamilisha.
Mashallah. Labda njia fupi, siku hizi kuna mtandao wa YouTube, ingia katika Rais TV Nurul Islam, uchokonoe chokonoe utajikuta vitu vingi, pia utajiona inshallah ulivyokuwa unahojiwa hapa.
Ndio.
Allah tubariki inshallah. Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV, hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu hiki. Na hapa ni Ngagara. Alhamdulillah, khutba imekuwa safi sana. Allah mlipe kheri shekhe wetu kutujuza mengi kuhusu kufuata Uislamu. Kikubwa tunasema tu mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.